Mashabiki wengi sana wamemshukia kwenye akaunti ya Instagram ya Fahyma, na ni ajenda ambayo kiuhalisia mimi naweza nikasema kwamba sio sehemu ya kumlaumu sana Fahyma, lakini huu ni wakati ambao inabidi pia Fahyma kwanza inabidi ajitambue na aangalie pia mfano wa kuiga kama Zuchu ambaye kwa sasa, yani ukiangalia posti za Zuchu kwenye akaunti yake ya Instagram kabla ya kuingia kwenye ndoa na Diamond na hata baada ya kuingia, na sio Zuchu peke yake, lakini pia asilimia kubwa ya mastaa tofauti tofauti wa kike ambao pia na wao wanaishi na watu wao, kiuhalisia posti zao kwenye swala zima la picha zimekuwa ni tofauti sana na dada yetu Fahyma. Yani nafikia kipindi na pointi ambayo Fahyma picha zake zimekuwa hazina maadili kupita kiasi. Yani huu ni ukweli ambao unaweza kuwa ni mchungu kwa Rayvanny, lakini wa kumlaumu sana sio Fahyma, kwa sababu ninaamini kwamba Rayvanny ni kana kwamba ameshindwa kumcontrol mwanamke wake, mpaka inafikia mashabiki wanaona kabisa kwamba imekuwa ni too much sana. Picha za Fahyma, ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Fahyma, I say picha ambazo unakutana nazo unaweza ukasema kwamba huyu sio mwanamke wa mtu, lakini kiuhalisia ni mwanamke wa mtu ambaye anaishi na Rayvanny pika pakua. Sasa imagine wanakuja kuingia kwenye ndoa, alafu picha kama hizo ambazo ni kama kumbukizi, inafikia hatua ambayo hata shabiki anajua paja la Fahyma, yani shabiki anajua maziwa ya Fahyma. Sasa kuna maana gani ya kuwa mwanamke wa mtu endapo mpaka mashabiki wanakuwa wanajua vile vitu vya muhimu kutoka kwa mwanamke? Sasa ni issue ambayo inabidi pia mastaa wajifunze sana. Umri unaenda, umri unasogea, na ndo lifestyle ambayo kwa hivi sasa ya kidijitali kumbukizi zinahifadhiwa. Yani naamini kabisa kwamba itafikia kipindi ambacho Fahyma atazeeka, alafu haya ambayo amekuwa akiyafanya na kuendelea, nafikiri anaweza akaja kujutia sana, kwa sababu issue ni kwamba umri haujawahi kumwacha mtu salama. Yani ifikie hatua kwamba dada yetu pia kidogo apunguze kupiga picha. Photoshooting ni jambo la kawaida na hatuwezi kumlimit na wala pia hatuwezi kumpangia avae mavazi gani, lakini itoshe kusema kwamba yeye ni mwanamke wa mtu ambaye tena ni kioo cha jamii ambacho ninaamini ana ushawishi. Sasa kuna pointi ambayo ukienda kwenye akaunti yake, yani picha ambazo si nzuri zimekuwa ni nyingi ukitofautisha na picha ambazo zingekuwa ni za kujistiri. So ni issue ambayo inabidi pia Fahyma ajiangalie sana. Wakina Zuchu, wakina Hamisa Mobetto na wanawake wengi sana washapiga picha nyingi na washaingia sana photoshooting, lakini haikuwa too much kama dada yetu Fahyma. Na ndio maana leo hii mwanamke ambaye ameonekana kuwa ni mwanamke mwenye akili sana ni Hamisa Mobetto. Huu ni ukweli ambao ni lazima Watanzania tuweze kuzungumza. Miongoni mwa wanawake ambao ni masuperstar, lakini pia amefanikiwa kwa nafasi kubwa sana, ambao pia mwisho wa siku akapata mwanaume wa kumuoa na kuwa serious naye ni Hamisa Mobetto. Lakini hebu imagine leo hii katokea kwa Rayvanny anaachana na Fahyma, unafikiri kwa haraka haraka kuna mwanaume ambaye anaweza akawa yuko serious kweli kumuoa Fahyma? Kwa sababu ukimwangalia muonekano na the way ambavyo amekuwa akijitengeneza kwa appearance yake, huwezi ukashawishika kuingia naye kwenye ndoa. Lakini pengine angekuwa anajistiri na angekuwa anajiweka katika muonekano ambao hata kama ni mwanamke ambaye anajua kwamba yeye ni superstar, lakini huwezi ukazidisha sana. Na ndio maana wanawake wengi sana wa mjini wamekuwa wakikosa ndoa kwa sababu ya wao kujitengenezea pia mionekano ambayo si mizuri, ambayo inaweza ikatengeneza ushawishi pia kwa wanaume ambao wamekuwa wako serious kwenye swala zima la ndoa. Na ni issue ambayo inabidi dada yetu Zuchu pia acha tumpe congratulation. Yani Diamond ni kweli kabisa kwamba anamweza na Diamond anamcontrol kweli vizuri Zuchu, lakini Rayvanny kwa Fahyma, Rayvanny hawezi kumcontrol vizuri na hawezi pia kumtengeneza kama wife material mwanamke wake Fahyma. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, kama unakubaliana mimi ama utakuwa unapingana mimi, basi tutakutana kwa kushindana kwenye hoja ndani ya comments tofauti tofauti.